Akatuma enough money to cover everything. However, haikufanyika hivyo. There was no land or house. So hukumu yake ni vipi? Na unavyosema kila wakati kwamba chetu ni cha wazazi. Sikufahamu, yani mimi ndivyofahamu kwamba mtu yuko nde huyo yuatu. Umesoma hili swala yasemaje?
Kwamba nilimtumia mzazi pesa afanye hayo mambo, alafu nimerudi hakuna kitu.
Yani mimi pia ndivyo nimefahamu hivyo. Mimi ni mtu yuko nje akamtumia mzazi wake, mzazi wake akamwambia kuna kiwanja huku, tuma pesa tukujengee nyumba. Yeye yuatuma yuatuma, pengine yuapewa picha za mahala kwingine. Baadaye akaja kugundua hakuna lolote lilofanyika. Kwa nini? Akamwambia wewe, chako wewe ni cha wazazi wako, chako wewe ni cha wazazi. Kumbe mzazi huku huoa akiata au huisagia tu kwa zile senti. We hutumiwa nyumba za watu, nyumba yako iko kwenye finishing, umeona, kumbe ni nyumba ya jirani. Nini hukumu yake? Huyu mzee atakwenda kuhukumiwa dhulma. Ni dhulma, haifai kuchukua pesa kwa njia ya dhulma. Mzee afaa kutukua pesa za mtoto akiwa anao mahitaji nao ya kidharura, sio ya kuangamiza pesa za watoto wake, ya kidharura. Kwa hiyo mzazi ataandikiwa ni dhulma, amemdhulumu mwanawe, atakwenda kuhesabiwa.